Sasa kuna shinikizo kubwa kutoka kwa jamii ya kimataifa kwa Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kurejelea mazungumzo ya kutafuta amani, huku mapigano makali yakiwa bado yanaendelea mashariki mwa Kongo, ambapo mashindano makali ni kudhibiti mji wa Goma. Hali ya sintofahamu inazidi kushuhudiwa huku milio ya risasi ikisikika katika baadhi ya maeneo ya Goma. Kundi la waasi la M23 linakabiliwa na jeshi la FARDC linaloshirikiana ama kusaidiana na makundi ya wapiganaji yanayounga mkono serikali. Mamlaka zimesema kwamba jeshi linadhibiti mji wa Goma, ila kundi la waasi la M23 limepuuzilia mbali ripoti hizo, likisisitiza kwamba jeshi lipo katika maeneo machache tu. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa litakutana baadaye leo mjini New York, huku mashirika yake ya kutoa misaada yakionya kwamba hali mbaya ya kibinadamu inashuhudiwa mjini humo, huku mahospitali yakikabiliwa na idadi kubwa ya wagonjwa. Aidha, maelfu ya watu wameingia Rwanda kutafuta hifadhi, kama anavyoripoti Victor Kenani.
Mamia ya raia wa Kongo wakiingia Rwanda kupitia mpaka wa Gisenyi, wengine wakiwasili kwa malori. Kila mmoja anatoroka mapigano yanayozidi kupamba moto jijini Goma, Kivu Kaskazini. Kwa wengine ambao walikuwa wakiishi katika kambi za wakimbizi baada ya kukimbia vita awali, mapigano haya ya hivi punde yanakatisha tamaa.
Nasikia mabombe ziko natokea huku, zengine huku, zengine huku, huku na huku. Njo tumeona na sie hatuwezi kufia pale, umwe tukimbie. Tuko naenda tu Goma, mimi tuko nasikia sana Goma ziko tunapiga. Hatujue kama tukimbilie wapi, tushakosa makimbilio.
Katikati mwa mji wa Goma, makabiliano makali kati ya waasi wa M23 na wanajeshi wa Kongo yanaingia siku yake ya pili. Wamekabiliwa na upinzani, lakini idadi yao inazidi kuwa kubwa katika mji huu. Kufikia Jumanne jioni, M23 wametangaza kuwa wameudhibiti uwanja wa kimataifa wa ndege wa Goma. Umoja wa Mataifa unasema maiti zimejaa mitaani na kuna ripoti za ubakaji unaotekelezwa dhidi ya raia. Jeshi la Afrika Kusini limesema wanajeshi wake wanne zaidi waliuawa wakipambana na M23 na hivyo kuongeza idadi ya vifo vya walinda amani kutoka kikosi cha kanda ya kusini mwa Afrika na ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini DRC kufikia 17. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linakutana hii leo Jumanne kujadili vita hivi baada ya mkutano wa dharura siku ya Jumapili. Baraza la Amani la Usalama la Umoja wa Afrika pia linapanga kufanya mkutano wa dharura kuhusu mzozo huu. Huku kukiwa na ongezeko la wito kwa Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia Kongo kuanzisha upya mazungumzo ya amani, raia wa Kongo wanazidi kujipata katika njia panda wasijue pa kukimbilia. Victor Kenani, Dira ya Dunia, BBC.